Mungu kwa kunifikisha siku ya leo. Kuanza mwaka na kumaliza ni kwa mapenzi ya Mungu. Mwaka ni mrefu, tunaona wengi wanavyopitia, wengi wako hospitalini, kuna wenyewe wamepoteza maisha, lakini sisi bado tungali hai. Sina budi kusema asante kwa Mungu na Mungu atubariki sote. Asante sana.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Happy New Year.
Thank you.
Ninaalika watoto wangu wote kwanza wafike hapa twende kumshukuru Mungu. Wazogea wameingia na wengine walibakia au watawakilisha wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchangamuke wa ndugu, tukomboe muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapana kuikala nyuma, ikala mbele. Hivi. Unaona kama wanapiga ka video hapa tu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Unisaidie kusema tu amen. Ile inatosha. Tunasimama hapa kama vile jamaa ya Ndaya Sumani na Esperance Shabani. Ndaya Sumani nikimaanisha ni mume wangu mpendwa. Ingawa hayuko hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa niaba ya jamaa. Tunakuwa na jamaa kubwa kubwa sana, wale ambao mnawaona, nimekuja na jamaa ya watu 17. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu anaendelea kutubariki usiku kama vile mchana. Anatupatia afya tele, ametupatia watoto wazuri, watoto ambao wananawiri, watoto ambao wanapenda kazi ya Mungu na wanapenda kumtumikia Mungu.
Wow. Wow.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenipatia mume mzuri sana kupita wote.
Amen.
Haleluya. Wengine watasema si mbona tumjuagi? Mbona anamtapa juu haiko ni wangu. Haleluya.
Amen.
Mungu amenipatia mume mzuri tena ni mwekunda. Ingawa mimi ni mweusi lakini tuna share rangi. Tunakuwa na watoto ambao te iliko inafanya fanya hivi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninajivunia sana kuwa na familia kubwa. Pia ninamshukuru Mungu hii siku ya leo tariki 1 mwezi wa kwanza ndio ambayo ni siku nimezaliwa. Mungu ameniongezea tena. Jina la Bwana libarikiwe.
Wow. Amen. Amen.
Kweli tunamshukuru Mungu katika mwaka ambao umeisha, tumepitia mengi mazuri kama vile mabaya, magumu kama vile matatizo. Ilifika mwezi wa 7 mume wangu alifanya ajali ambayo gari ambayo ameitoka ndani isingelikuwa Mungu kama tuko na historia nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumemlilia Mungu na Mungu amekumbuka kazi ambazo tunazifanya. Mungu ametubariki watoto wetu katika mwaka huu wawili wamehitimu high school na wako kwa college, wengine kwa university. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vijana wengi ambao hawataki kusoma, lakini siri ya mafanikio nao ni kusoma. Ninakumbuka katika mwaka ambao umepita, mwalimu ameweza kuhubiri usiache elimu aende zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia ninamshukuru Mungu kwa kutupatia mchungaji. Baba mchungaji, ungelisimama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaikaa sana, tumeshukuru sana, lakini huyu ndio mwenyewe Mungu alitupa. Tunapaswa kumpenda na kumsapoti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mungu ametupatia watumishi wazuri wa baba kama vile wa mama wanaweza kukaa. Amena. Pia ninamshukuru Mungu kwa niaba ya wakina mama. Tulikuwa na baadhi ya wamama ambao walikuwa wajawazito. Kweli ni kama vile safari ndefu, wamama wanajua hiyo hali. Lakini kwa sababu Mungu anaendelea kutuongeza siku baada ya siku, tunaendelea kumshukuru Mungu kwa niaba ya wamama kwa kutufanyizia vizuri wamama wetu kujifungua kwa amani na salama. Ninamshukuru tena Mungu, ilikuwa ile siku tumefanya harambee. Mama aliumwa, alikuwa amefanya miezi 2 lakini akanificha. Ameshikwa na kidonda hapa kadogo tu hapa chini, lakini kimemsumbua sana na hali yake haikukuwa nzuri. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu amefika kwa hii mwaka.
Na kutambuka mwaka ambao uliopita na kufika kwa mwaka mpya. Nimegonjwa wiki ya Noeli, lakini Mungu ni mwema na alikuwa upande wetu. Basi nitaenda tu kuserebuka na chorus, siwezi kosa kuimba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jaribu kusimama kama ukushukuru nisaidie. Juu na mimi si mliona jinsi niko na dunda hapa. Tusimame tule kuimba. Ninapendaga chorus moja hivi. Napendaga chorus moja, napenda kuimba sana. Atawale, atawale. Haleluya. Amen. Atawale, atawale. Mwambie Yesu atawale. Waimbaji, waimbaji, karibu mnisaidie jameni.
Mimi sio mzoefu wa kuimba wala si mwimbaji.
Upewe sifa Mungu wetu yo, unastahili kuabudiwa. Upewe sifa Mungu wetu yo, unastahili kuabudiwa. Tuimbe, tuimbe. Upewe sifa Mungu wetu yo, unastahili kuabudiwa. Tuimbe, tuimbe. Upewe sifa Mungu wetu yo, unastahili kuabudiwa. Tuimbe, tuimbe. Upewe sifa Mungu wetu yo, unastahili kuabudiwa. Tuimbe, tuimbe. Upewe sifa Mungu wetu yo, unastahili kuabudiwa. Kwa kuwa tunaishi leo Baba, uko mwema, ikiwa tunaishi leo Baba, ni kwa neema yako. Ikiwa tunaishi leo oh Baba, ni kwa neema yako. Ikiwa tunaishi leo Baba, ni kwa neema yako. Ikiwa tunaishi leo oh Baba, ni kwa neema yako. Ikiwa tunaishi leo
Barikiwe. Amen. Kalombe mwondishi kubone ombe.
Na mimi napenda kumshukuru Mungu
Onose mwa obika bya tumile
mwaka wote huu kwa makuu ambayo Mungu amenifanyia.
leta na byamanga twalwala,
Nimepitia mengi, tumeumwa,
lakini toleo kwa mapenzi ya
lakini tupo kwa mapenzi ya Mungu.
ni muondi yange mwene ombe ubana na ebe shina ingi itena wala mbili.
Nataka kumshukuru Mungu kwa hilo. Sina lingine la kusema.
Asante.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Lemba yaya lemba. Anataka kureve. Alikuwa anaangalia angalia tu. Na huko muda unaenda. Kuna
Mama hapa kwa niaba ya familia yangu tunamshukuru Mungu kwa yote ambayo ameenda kututendea mwaka ambao tumeacha mpaka kufika kwa siku ya leo. Sina kitu cha kumpashia, so kuna shukrani ambayo nitatoa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Ngibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Longe.
Amen.
Longe nachokanya mwene ombe.
Na mimi namshukuru Mungu kwa mengi ambayo ametufanyia
Byamanga byatulila kuanzia mwa au mwanzo hadi bino binoba ileisha
kuanzia mwanzo wa mwaka 2002 hadi leo.
nakanya mwene ombe manga.
Namshukuru Mungu.
Mukimba ilwimbo.
Taimba wimbo.
Okani muchungo tilicho. Okanibwe, okanibwe, okanibwe mwene
Okanyibwe, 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 mwene ombe wetu. Okanyibwe, okanyibwe, okanyibwe,
okanibwe, okanibwe, okanibwe mwene ombe wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kushukuru Mungu vile vile kwa sababu tumepita katika mazingira magumu sana ya misiba. Kwanza nimeelewa wazazi wangu hadi nimewafikisha kwa miaka ambayo inayostahili.
Lakini sikuzika hata mmoja. Mtu mmoja mama siku ambayo anazikwa ndo nilikuwa RCC. Ngoma inapigwa huku kwenye nini? Kwenye mazishi, mimi niko kwenye mahojiano. Naona kama ni kipindi kigumu hicho. Ya. Yaani ni kutoka hapo kufikiria pale JN na kufika kwa makaburi ni mbio, lakini kuna kwenda kukuta udongo umeshafunikwa. Baba vile vile amepita katika mazingira hayo, nimekuja hali haikuwa nzuri, ikabidi nimsafirishe nyumbani hadi akaenda kupoteza maisha kule. Na tulikuja huku, Mungu ametujalia tukaja, lakini majaribu yamekuwa mengi vile vile, lakini yote ni kushukuru Mungu. Namshukuru Mungu sababu nilikuwa na wajawazito wawili kwangu, lakini wote walijifungua salama. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yote ni makuu ya Mungu, sababu wanawake wanajua watu wakiwa na mimba kwenye nyumba yao inakuwa ni sehemu ya hatari, si ndio hivyo?
Ndio.
Sasa tunashukuru Mungu kwa hayo. Ndio kusema
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe tena. Kwa kweli ndio hivyo mzee ameongea hapo. Ya, tunamshukuru Mungu kwa hilo, kwa ulinzi wake. Nimeona hapo Mama Nyasa, Mama Nyasa mimba. Le olola lola eh. Sasa ndio muda huu sasa wa kumshukuru Mungu. Unajua sisi wamoja ni wa drive. Sisi wamoja tunaendesha magari. Zaidi sana ile njia ya kwenda Goodman ni njia ambayo inakuwa kabisa sana na magari. Na spidi inakuwa spidi kwanza 100 mpaka kufika mwisho. Hivi unataka kwenye ile freeway ya pale mpaka macho iko hivi. Hivi. Macho maana unaangalia kila sehemu. Ni njia ambayo inakuwa danger sana. Kwa hiyo inatupasa sana tumshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu anatupigia na anatupatia ulinzi wake. Asanteni. Ndoa.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Taimba wimbo sifa na sifa nakupa Mungu. Sifa na sifa. Sauti iko nzuri. Eh? Eh? Sifa na sifa ndio. Naomba waimbaji waje tuimbe jamani. Sifa na sifa ninampa Yesu, kweli ni sifa, sifa, sifa na sifa ninampa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza taratibu. Eh? Sifa na sifa ninampa Yesu. Sifa na sifa ninampa Yesu. Oh, sifa, sifa, sifa. Mpa Yesu. Sifa na sifa ninampa Yesu. Oh, sifa, sifa, sifa. Oh, sifa, sifa, sifa. Oh, sifa, sifa. Maombi yangu
Mengi ambayo tumepitia kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka hivi mwakani, ni kumshukuru Mungu kwa mema, kwa mabaya ambayo tumeyapitia. Mimi nitamshukuru Mungu kwa wimbo. Maombi saidia. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika
Ine ninaswakelwa ye urumaka. Swakelwa yane luno lusuku.
Furaha yangu siku ya leo
imona hali ya vele wane nkonji
ni kuona hali ya mume wangu
eteshile nake.
Labda siku ya leo asingekuwa naye.
Lakini Mungu wa siri ya ndani,
lakini Mungu ambaye ana siri ya ndani Alivunja nguvu za shetani.
apela nguvu cha shetani. Luno lusuku ndile nake.
Kwa siku ya leo niko naye.
Luno lusuku amona yanya ya chuba.
Siku ya leo anaona mwanga wa jua.
lakini Bamanga bale mwe chinge hali bino bali mwite.
Lakini wengine wengi tu wako ndani ya wanao.
Eyo etu namona ni Yake yo ngani wonile mabo ongana.
Sitakosa kushukuru ingawaje na
Na yake yo byangetela.
sina kitu mkononi.
Bwana angiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Vile naika nitende wakina mama benyu bale muatelecha mwingine balwachi bose mwingine maombi shile na emo
Vile vile sitakosa kushukuru wakina mama ambao wanafanya mambo mengi kwa wagonjwa wa nani,
Nashukuru kubanza na kanisa na wakina mama bale moto atelecha mwingine bala bose bale mulwala naanja manga sana
kwa huduma mbalimbali ambao tunazotenda kwa maombi. Kwa nini?
Maombi ni silaha yetu.
Kwa hiyo anapenda kushukuru.
Maombi mtushike maombi tunabasha wa mwitu.
Maombi ni silaha kubwa sana.
Maombi otakizungumza na Mungu mwike siri zungumza na Mungu.
Je, unajua siri ya kuzungumza na Mungu?
Lomo naye kwa suku mwenje bili hila na bili soba.
Inaweza kafiki unapewa siku 7 ukapewa za kufunga na kuzungumza Mungu,
Iyo oshinda kwa mwitu.
Lakini kupitia maombi hayo utakwenda kushinda.
Niki ona ninainga karibu ni chibele chisatu shunda.
Sasa hivi ana wiki 2 hajafika hapa kanisani na ni siri ya Mungu, Lakini amekwenda kumshindia majaribu mbalimbali.
Ekyo siri ya Lakini ambe mena ikyo mikele. Alambuka. Lakini ishi ya onda hojo mbeu ilonga.
Lakini mapenzi ya shetani ilikuwa si nzuri kwa mume wake.
Wanangiwe.
Amen.
Shile na etu lakini nashukuru bakaba.
Sina kitu lakini nashukuru Mungu kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Tushangilie kwa makofi jamani.
Kwa matendo makuu ya ajabu ambayo anaendelea kuitenda katika familia yangu. Nafikiri ni mengi kama wengi wanavyosema, hayatoshi, muda hautoshi kuyaeleza, lakini binafsi maisha yangu yote yamejaa ushuhuda. Tangu nikiwa mtoto nimepitia mambo mengi ambayo wazazi wanafahamu, pengine nisingepata nafasi ya kufikia ukubwa kama hivi nilivyo sasa hivi. Nina miaka mingi sana. Licha nikisema wengine wanasema hapana, hiyo miaka haikufanana, lakini ndivyo Mungu alivyoniumba, lakini nina miaka ya kutosha. Na leo hii nimesimama kwa sababu ya mwaka huu ambao tumeuacha. Toka ulivyoanza tumepitia changamoto nyingi za kufisha, pia za kuuguza wengi, na hata mwisho huu wa mwaka tumekuwa na wagonjwa ambao mazingira yao hayaridhishi. Lakini Mungu ni mwema, licha ya changamoto zote hizo bado anatupenda, anatujali, ametupitisha na hata tumefika siku ya leo. Tuna wagonjwa ambao wengine ni wa kitandani kabisa, lakini utukufu ni lazima umrudie yeye Mungu, maana kila kinachojiri yeye anajua kwa nini kinakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nitamshukuru Mungu kwa wimbo wa chorus. Huu wimbo ninashirikiana na watu wote, tuimbe kama tunajua ukuu wa Mungu ulivyo. Ni wimbo unaosema hakuna wa kufanana na Mwokozi wangu Jehova. Sema amen. Hakuna wa kufanana na Mwokozi wangu Jehova, na Mwokozi wangu Jehova. Ima hakuna, hakuna wa kufanana na wewe. Oh, oh. Hakuna wa kufanana na Mwokozi wangu Jehova, na Mwokozi wangu Jehova. Ima hakuna, hakuna wa kufanana na
Lumuhaja mwene ombe ale wangene na atuongamanga unane na nyumba icho bana mya inane bino acho ba ino. Nafikiri mchungaji mwakili mmoja mya inane ino, lakini mukanyo kila mwa tumubanake. Ete shukurani ya mulumanga sana. Mwene ombangi bwana.
Amen, amen.
Aonga mbondendele imwe asonga mwana wane. Amen. Oh, ni mwana wa mkongo.
Mwana wa Mberso.
Wote tachote.
Ndio mtoto wa Berso, ndio bébé huyu. Bébé amekuwa asante.
Sala mwana kwenda Gideoni, alimuomba Mungu. Imba sala mwana kwenda Gideoni, alimuomba Bwana. Sala mwana kwenda Gideoni, alimuomba Mungu. Imba sala mwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Nongeno kanya mwene ombe mbitu imuto etela mwene ombe tabina bashi lomdobolwa vile vya mpolo manga.
Na mimi nitamsifu Mungu kwa makuu ambayo Mungu anatutendea. Ni vingi hatuwezi kuvihesabu.
Ilala nivyo amale makechi mwa Bwana Yesu.
Kulala kwa Mungu ni mapenzi ya Mungu.
Noshukuru nlwembo vile vya manga shina bashi vitenda vya mbetanina mukyo mwa otwashika.
Nitashukuru kwa wimbo. Ni vingi ambavyo vimepita mwaka jana.
Familia mucho no chekechea tokanye mwene ombe. Chekechea kami hiya.
Tabaongo Uingereza Mungu. Ongeza ingi.
Chamono tokanye bale bana. Ombe wetu wale wangene manga wetu matwaola lono losuku. Bamanga bino babo kalola mena na bange o tabali ngo balo wale lakini wetu lono losuku tole hano tokanye mwene ombe batane ombe anjiwe.
Amen.
Mimi wako amebakia Isaac mkuya mwe wote. Sio wote tuimbe tushukuru Mungu wetu. Tokemba lombo la wokovu batane. Wimbo wa wokovu namba ngapi mama?
59 59.
Siku moja mavuno yataisha kabisa baada ya haya. Jua ita atakusanya ngano kwa furaha, kwa furaha ghalani bali makapi.
Unda shukuru ntwakyo bite tana maliza. Wana achanga makambo ma Mungu lwembo bilole mutenda mlyo bikema. Ukitafakari maneno ya wimbo katika kuimba kwako na utasikia utamu wa wimbo. Lakini wengi wanaikali kutazama tazama wenzao hivi, macho tu kwa wenzao, utaniona niko na nini, niko hapa Marcelina zamani mpaka na kale. Amen. Shukuru mwene ombe wabe mbito byasi bani mutoetera bino nani nanumba shikala beki mengomo. Ta ole mwaye kabisa indakelo na wa mwito mweko witete wa umoa. Ando keke watoete ta ole mwaye nyasa ya abana. Toma ngo kanya nga mwashikila bikanya bikangana mwene ombe kanya kanya. Abani yola nkanisa ono si yola bana babino si batano abe changi.
Amen. Anakwenda kushukuru Mungu na
Wasikie.
amesema kwamba mume wake hayuko hapa, anaumwa, ndio maana kufika, na sababu amelemewa na magonjwa, lakini wao wamekuwepo hapa kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Amen. Ya, tuachie wengine wakati.
Watu ni wengi sababu ni
Kama alivyoongea, tusikilizane, tuko ibadani, eh? Kama alivyoongea mke wangu ni kwamba ameumwa sana. Licha kwamba mnaona anaimba, anatembea, lakini ameumwa sana muda wa miaka 2 hii. Na mara nyingi alikuwa akitaabika sana usiku. Yaani kuna vipindi usiku ukiingia mtu anakosa usingizi kabisa. Tunaomba, tunajiconnect na vikundi vingine vya waombaji Afrika, tunaomba usiku kucha. Lakini ikifika asubuhi unaona mtu anachangamuka, anafanya shughuli zingine zote, kosa isiingie usiku. Na tulikuwepo tu na tabiri nyingi na funuo nyingi ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba atapotea tu. Yeye mwenyewe alikuwa anajua kwamba huu mwaka hatamaliza, atakufa. Bwana Yesu atukuzwe sana. Lakini tulikuwa tunaomba na familia tunasema ya kwamba tunakataa mauti hapa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu akasikia maombi yetu, Mungu akasikia dua yetu, Mungu akasikia vilio vyetu, tuko naye. Si yeye tu, hata wadogo zangu na watoto wengine tumepita katika changamoto nyingi sana, lakini Mungu mwema ametushindia yote. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kwa hiyo tutashukuru Mungu, tutamtolea shukrani yetu na tutakuwa na kidogo ya pesa hapa. Pia tumeandaa chakula kwa ajili ya watu wote. Amen. Kwa hiyo tutakapomaliza ibada tufurahi sote kwa pamoja. Tuenjoy, eh? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tutaimba pambio. Nitahitaji pia waimbaji wote wapite mbele tuimbe pambio hii. Wapiga vyombo tushike vyombo. Kama unajua wewe ni mwimbaji upite mbele. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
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 Nitamwimbia Bwana
Jamani, kama
Bwana Yesu asifiwe tena.
samahani kidogo, kama mwembe kwamba uimbe, imba. Bwana Yesu asifiwe.
Na mimi ninayo furaha kubwa sana. Tena sana tu. Maana nimeumwa mpaka nikafikia kwenye hatua ya kupungukiwa na damu. Lakini Mungu akasema tutampiga huyo kombora, huyo shetani hana nafasi tena.
Amen. Amen. Imba.
Sina kitu cha kuimba lakini sifa zangu tu zinatosha.
Amen.
Nitaimba Biblia inayosema uhimidiwe Yesu, uhimidiwe. Mimi nitakuwa naenda na tajataja niye tu mko uhimidiwe Yesu, uhimidiwe, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapiga vyombo naomba mnisaidie. Uhimidiwe Yesu, uhimidiwe, uhimidiwe Yesu.
Asifiwe tena. Nawaona watu wa Mungu mnapendeza. So mwambie jirani yako Yesu anakupenda.
Yesu anakupenda.
Sijasikia mtu na watu wengi sana. Nataka nisikie kwa sauti. Yesu anakupenda.
Yesu anakupenda.
Bwana Yesu asifiwe tena. So mimi kama nimesimama hapa ni kwa sababu ya kuweza kushukuru Mungu kwa makuu na maajabu anazidi kututendea kila siku, kila dakika na kila saa na kila mwaka. Unajua kuna watu wengi, sisi kama vijana, kuna watu wengi ambao wanajipotosha na mambo ya ajabu, na kuna watu wengine ambao wanakuwa wanafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Lakini mtu kama unasimama na kutambua thamani yako katika Kristo ni jambo la kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe tena. Na pia kwenye mwaka huu 2022 kulikuwa mambo mengi sana yalikwenda kupitika. Na kwa kuwa vitu vingi sana vilikwenda kutokea, lakini kwa neema ya Bwana Yesu na kwa muujiza wake tukakwenda kumaliza salama.
Kwa ni jambo la kumshukuru sana. Sitakuwa na mengi au sitakogota sana, nitaka tu kushukuru kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeona mama ametangulia pale, labda angepita sasa. Kisha mama hapa tasimama. Tufanye mroko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Naona jamaa eno tangu la onu sasa tu.
Anaomba jamaa yake ije hapa mbele kwa ajili ya shukrani. Jamaa yake.
Msimame. Aba changi waloka.
Amen, amen, amen.
Anokana oba kana manga timusumu.
Anasema kwamba amesumbuliwa sana siku hizi.
Akana kile Dallas na lwala kabisa.
Ingawaje ameenda Dallas pale kutanona, lakini alikuwa mdhaifu.
Nelungwa menye mamu ubakanye manga paka kwata kitema.
Meno ilikuwa inamsumbua sana hadi kufika rohoni huko.
Nilo obakana manga.
Amesumbuliwa vya kutosha.
Lakini ukemba lakini mwakibo wakana.
Alikwenda kuhudumu kwa wimbo lakini alikuwa mdhaifu.
Anungena nanduno nukemba wimbo.
Kwa hiyo alitamani ashukuru Mungu kwa wimbo.
Towatekanya bama. Sifa na sifa kule mbinguni, sifa na sifa kule mbinguni, malaika wanamwimbia Bwana, sifa na sifa, haleluya.
Malaika wanamwimbia Bwana sifa na sifa
Sifa na shangwe kule mbinguni, sifa na shangwe kule mbinguni, malaika wanamwimbia Bwana, sifa na shangwe,
Sana.
Abacha angiwe manga.
Bwana Yesu asifiwe.
Na kanya mwene ombe manga iyola lono lusuku.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kufika siku ya leo.
Yanja mwa alubale o neihola lono lusuku baseleli yanja mwene ombe.
Kuanzia mwanzo wa mwaka hadi kufika siku ya leo, lazima tumshukuru kila jambo.
Naita na mbifunda bya koma manga.
Nimepita katika mambo mengi,
Ibali ayine bana
kuanzia mimi hadi watoto wangu, sijui niseme nini.
shikini tende biki mwene ombe.
Najua Mwenyezi Mungu.
Nile mukanya lumakambi mina byose.
Namshukuru kwa sababu amenishindia kwa yote,
Oheta kana bwane bulamu.
hasa maisha yangu kuwa ndani ya Kristo.
Nele mukanya Bwana Yesu ma.
Namshukuru kwa Yesu Kristo.
Nile mukanye we manga manga.
Namshukuru sana sana sana
Lumbaka bibi byose bichumya bina echumya.
kwa sababu ingawaje misukosuko yote hayo,
Nakanya lumbaka na bamwenga na Yesu.
nimeshukuru sababu nimekuwa ndani ya Kristo.
E unahanje we mwene ombe.
Hicho nakisifu sana.
Enele muona ni bolonge ono mwa otwaingila mole.
Ninachokiomba tena mwaka huu hapa tumeanza, Mungu aweze kunisaidia.
Mwene omba lumbo kwatele chai. Ngana ambale abo ongwa shikende eline makalo babo.
Ingawaje nimetumia katika hali ya uvivu, lakini anipe nguvu.
E unachelela iwa mwene ombe.
Hicho lazima ni mshukuru Mungu.
Natenda ni wina no ma ebele benina ni natenda e.
Nimesema kwamba nitampa nini, kwa kweli nitampa nini?
E na tole she mwene ombe.
Kitu gani ambacho kinaweza kumfaa?
Ono mmoja inos.
Pumzi tu.
E unakanya manga abacha anjiwe.
Hicho namshukuru Mungu.
Anjiwe.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo, kwa majina naitwa Rashidi, ni muumini wa kanisa la Roman Catholic, lakini hapa Marekani nilikuwa nikijumuika na watu wa Agape.
Amen. Amen.
Ndiyo, lakini mimi leo sisimami kwa ushuhuda, lakini ni kama mjumbe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jana niliingia kwenye kanisa moja, sijui ni laitwaje, lakini nadhani ujumbe wangu niliufikisha. Nikawa nimesema kwamba nimemaliza hivyo, kwa kisi nimeambia watu wa Mungu, basi naamini nimemaliza kazi yangu. Lakini nilipoamka asubuhi, rafiki zangu waliniambia, bwana, kuna kanisa tena, hujamaliza, twende ukaongee tena, waambie watu, hujakimaliza kibarua. Naomba niwashukuru sana rafiki zangu, Mungu pepeni mkono kwanza kidogo. Ndio, kuna siku nilikuwa nimelala, nilitoka mazoezini mama, maana mimi ni mchezaji wa mpira na cheza mpira wa miguu. Nilifanya mazoezi asubuhi. Baada ya kumaliza mazoezi nilisikia mwili ni mchovu sana, inibidi nioge nipumzike, maana tulitumia nguvu nyingi siku hiyo asubuhi. Lakini nilivyolala nilihamishwa kwenye ndoto, nilipelekwa makaburini, nilijikuta niko mwenyewe kwenye makaburi, sijui naenda wapi. Nikawa najiuliza hapa niko wapi na ninafanya nini eneo la makaburi. Nilipoangalia mbele niliona kuna watu wanakuja mbele yangu, walikuwa ni kina mama wawili na baba mmoja. Walisimama mbele yangu wakaniambia, bwana, tupatie hicho kitu ambacho uko nacho mkononi. Nikamwambia, kitu? Mimi nina kitu gani? Mbona sina chochote? Wakatuambia, una kitu chetu, tunaomba tupatie kitu chetu sisi tuondoke. Mimi nikamwambia sina kitu chenu. Walituambia kama huwezi kutupatia hicho tutakuua. Nilipoangalia kwenye mkono wangu nikuta nina fimbo rungu fulani. Niliwaambia mimi sina kitu kingine tofauti na hii fimbo hapa. Wakatuambia fimbo ndo tunahitaji, ni kitu chetu tupatie. Nikamwambia shida ni fimbo tu. Fimbo hii. Ha? Mniue kisa fimbo? Niliwaambia poa, subiri niwape fimbo yenu. Kwa hiyo msinisogelee, lakini simameni hapo niwape fimbo yenu. Nilichukua ile fimbo nikawa nimewarushia nayo. Chukueni fimbo yenu hiyo. Ile fimbo ilienda, lakini ilipofika karibu yao ilisimama angani afu ikawaka. Ikarudi nilipo mimi. Mimi nikaangalia, bwana, mbona haijaja kwenu, imerudi kwangu. Wakatuambia wewe rusha tena. Nikachukua tena ile fimbo nikairusha tena kwa mara ya pili. Nilivyorusha tena iliganda hewani afu ikarudi tena. Nikamwambia hii fimbo sio ya kwenu, hii ni ya kwangu mimi.
Amen.
Waliwaambia unataka Tukutoe kwenye hii dunia. Huna nguvu za kutushinda sisi, tunaomba kitu chetu. Mimi niwaambia kama ni fimbo, kama ni ya kwenu, ingekaa kwenu. Na kama inakuja kwangu, basi hii ni ya kwangu. Walitaka kunisogelea, niliona nafanyaje hapa, acha nikimbie. Kwa hiyo nilianza kukimbia, nilikimbia sana. Lakini baada ya kukimbia nikaenda kujikuta nimetokelea kwenye kaburi ya mama fulani ambaye alikuwa bado amekufa kambini. Alikuwa ni zone wa zone ya tatu, mwanamke. Nikafika pale, niko wapi? Kuangalia nikamwona ule mama ananiomba msaada, ananiambia nimehangaika sana, naomba unisaidie, nilipo ninateseka sana, niokoe, nisaidie. Mimi nakusaidiaje? Na nini ya kukusaidia? Ananiambia hakuna mtu mwingine yeyote ambaye anaweza kunisaidia, naomba unisaidie. Mimi nikaangalia, mimi nitakusaidia, nina fimbo tu hapa. Hii fimbo ina kazi gani? Nilichukua ile fimbo, baada ya kuangalia ile fimbo ilianza kuwaka. Ilianza kutoa mwanga fulani. Nikapiga ile fimbo kwenye ile kaburi lake. Ile kaburi ilipasuka, afu kutoka mwangaza. Ule mama akaniambia kwamba nimeteseka sana, sasa naenda kupumzika kwa amani. Nashukuru kwa kunisaidia. Akaingia kaburini. Ile kaburi ilifunga, ule mwanga kapotea. Nikabaki na ile fimbo mkononi. Ile nageuka hivi nikaona wale watu wanakuja tena. Wananiambia unataka kuingilie vita ambavyo viwezi. Tutakuua. Tupatie fimbo tukuache, hatutaki tuendelee na wewe tena. Mimi niwaambie fimbo sio hapo. Wananiambia tunakuja kuchukua kwa nguvu. Kipindi wanakuja ninyosha ile fimbo juu. Ilianza kuwaka tena. Baada wenyewe kuona imewaka walikimbia. Nikaja kurupuka kwenye ndoto. Nikajikuta napumua sana, afu jasho linitoka. Shindwa kuelewa kuna nini. Nikaona ni ndoto hii, wacha nipuuzie. Kulipita siku ya kwanza, ya pili, usiku nikawa nimelala tena. Tena nikahamishwa, nikajikuta tena niko makaburini. Maneno ni tofauti lakini ni kule kule makaburini. Nikajikuta mkononi raundini na msalaba mweupe nimeushika mkononi. Tena kuangalia mbele, wale watu tena wakaja, wananiambia tumekuja kwa raundi ya pili, tunahitaji kitu chetu, tupatie kitu chetu tuondoke. Nikamwambia mara kwanza mliomba fimbo sijawapa. Leo nina msalaba. Huu msalaba nao ni wa kwenu? Watu waambia huu msalaba ni wa kwetu, turushe nao. Tena niliuchukua kama nilivyorusha ile fimbo. Niwaambia nyinyi mnanisumbua sana, sitaki mnisumbue, nikawatupia. Nilivyowatupia ule msalaba ulizunguka. Kwenda kufika karibu yao uliwaka tena, afu ukarudi tena mikononi mwangu. Nikamwambia mnaona hiki kitu sio cha kwenu. Kingekuwa cha kwenu kingekaa kwenu. Na siwapi tena. Kama mna uwezo njooni mchukue. Walianza kunisogelea. Walipokuja kunisogelea, mimi niangalia sasa hiki kitu ambacho nitakuja kufa nacho sijui kina kazi gani. Labda hii ni silaha. Nilichukua msalaba nikana na uangalia, nikaupandisha juu. Ile kuupandisha juu ilianza kuwaka. Waniambia kwamba nataka kutumia ile silaha tukimbie, wakapotea. Tena ikasimuka usingizini, tena hali ikanitokea ni ile ile, napumua sana, afu jasho linanitoka. Nishindwa kuelewa ni nini. Nikakaa kwenye fumbo ambalo sikuweza kulitatua na sikuwa na uwezo wa kulifungua. Nikakaa. Ujumbe wangu sasa, kulipita siku kama wiki nafikiri, nikajikuta tena kule kule makaburini nipo, lakini nipo kwenye barabara. Nikasikia sauti inaniambia angalia huku, geuka. Basi niligeuka hapo nikawa naangalia juu. Niliona kuna watu wamevaa mavazi meupe, kuna mwanga mkubwa sana unatokea angani. Ule mwanga ulikuwa unakuja na sauti kali ikiniambia kwamba wakati wangu wa kuja mimi Mungu umefika. Na watu kwenye hii dunia wamekuwa wakisema kwamba kila siku wanahubiriwa kwamba siku ya mwisho inafanyaje? Inakuja, lakini hadi leo haifiki. Lakini kumbuka wewe siku yako ya mwisho ni ipi? Ukifa lwako limefanyaje? Lumeisha. Kwa hiyo nikaambiwa kwamba waambie watu wangu wafanyeje? Wanijue Mungu, wanitumikie mimi. Maana wengi wanavaa ngozi za kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu. Mimi nisema mimi sio pastor. Tunaanza wapi kuambia watu?
Ananiambia nenda kawaambie watu wangu. Mimi nigeuza, acha niende. Nilianza kurudi nyumbani. Na sasa pale karibu na nyumbani huwa kuna kanisa ambayo ipo karibu tu na nyumbani. Nikapita pale, nilipofika pale nikakuta waimbaji wamekaa kani, wanakuja kumwimbia Mungu lakini hawajui nini wamekifuata pale. Wanakaa makundi au wanasengenyana au wanafanya hivi, wengine kwenye kwaya pale pale wanatongozana. Mimi nikamwambia mnajua nini? Huko mwenye dunia yake anafanyaje? Anakuja. Acheni na mambo ya ujinga, mumtumikie Mungu. Mungu anapenda sifa.
Amen.
Mungu anapenda watu wamwimbie. Nikamwambia mimi nimemaliza, maana taarifa imefikisha. Nikaja kusimuka tena niko kwenye ndoto. Lakini Mungu akaniambia fanyaje? Nenda kapeleke taarifa ya watu. Niliona isiwe taabu hapa tu. Nikasema hii Jumapili moja siendi kanisani kwetu, nitaingia hapa. Nilifika pale nikaa naambia wale waimbaji, mtumikieni Mungu. Kama ni nyie, lakini sio kwenu nyie tu. Nyie mmekuwa kama ni picha, lakini kwa ajili ya ulimwengu. Mungu anapenda sifa. Msije kwenye kwaya kwa ajili ya kuja kuweka utani, wakati ni sehemu ambayo Mungu anapenda mumtukuze na mumsifie. Kaambia natakiwa muimbe, kama ni kifungo fungeni. Nikawa nimewaambia, nikawa nimemaliza, nikafikiri kibarua kimeisha. Kulipita siku kama ngapi, nikaambia, nikaona tena nimewekwa sehemu, nikaambia nilikwambia ambia watu wangu wanitumikie, lakini bado watu hawataki kunitumikia mimi. Hawanijui mimi ni Mungu. Sasa nataka nikuonyeshe nini nitakitenda kwa watu wao. Kama utafanya nini? Nikaa nimesimama, kaniambia angalia juu. Inua macho yangu juu kuangalia, nikaona kuna moto unatoka juu unakuja kuipiga dunia. Na watu walianza kuumia sana. Walitabika, moto uliteketeza watu. Ambia unaona eh? Sawa, ambia watu ndicho nitakachokifanya hicho. Mwenye makosa yake basi atengeneze njia yake. Utatengeneza njia yako kipindi cha kuwa kwenye kaburi eti uje msaidia au jirani yako eti ndo atakuombea msamaha kwa Mungu. Hapana. Kwa Mungu hakwendi mtoto eti mimi mamangu alifanya mema eti mimi nitaenda kwa mgongo wa mama. Hiyo haipo. Ni kila mtu kutengeneza njia yake na unyoshe mapito yako mwenyewe. Nikasema sawa, kama ni hivyo basi nitasema. Lakini sikuongea tena. Nikaa nimesema mimi sio mpasta bwana. Mimi hayo mambo. Nikaa nimekaa kimya hadi kipindi tulikuja huku. Lakini kabla tujaja tena kuna kitu nilikiona, nikaonyeshwa kulingana na hali ya kambini kwenye hospitali ya Kade, entre Kade na Jean. Nikaona pale kuna nyoka mkubwa sana ambaye anatafuta, yani anachukua roho za watu. Nikaambiwa nenda pale kuna nyoka. Huyo nyoka anachukua roho za watu. Mimi nilipita pale. Aliyepita kabla alikuwa ni mzee wangu. Nilimwona baba yangu, lakini ile nyoka ikaanza kumfuata mzee, ichukue roho ya mzee wangu. Nikasema hapana. Kwa huyu uwezi, mimi nikiwa hapa ni ngumu sana. Hivyo nilienda nikamsaidia mzee wangu kumtoa pale. Ikabidi mimi nirudi kwenye ile nyoka ilipo. Nikakuta ile nyoka imelala kama imekufa. Nikasema sasa huku nimekuja kufanya nini? Mbona nyoka imekufa? Kasikia sasa niambia nyoka haijafa. Lakini nikiwa pale nyoka iliamka, kaniambia unafuata nini hapa? Hivi vita wewe havikuhusu, kaa mbali, ndio ukitaka kufa zidi kuingilia mambo yetu. Mambo yenu. Nikasema siwe mbaya, acha mimi nijitokee zangu, nikaacha. Lakini baada hapo watu waliteketea na ile nyoka inazidi kula watu hadi leo. Ukiingia hospitalini ikiwa tayari una imani regerege. Kuna watu wanaingizwa pale hospitalini maiti anafanya siku mbili lakini tayari hayupo tena. Moyo tayari umechukuliwa. Kwa hiyo kunahitajika maombi sana. Nilipofika hapa sikuongea tena kuhusu mambo yote, nilikaa kimya. Lakini kuna siku nililala tena. Nikaona ile sauti imenijia tena. Inaambia ambia watu wangu wafanyeje? Watubu. Sasa mimi nitasema wapi kila siku? Nikajiuliza nitaanza wapi? Lakini rafiki zangu niambia kama unaambiwa hivyo inabidi uongee tu. Nikaona maji. Kuna vitu vilikuwa vinatengeneza mduara kama barafu kali.
Ni vikubwa, afu vinakuja kupiga chini, afu vinasambaa, vinatengeneza wingi wa maji. Manyumba yalipelekwa, magari yalipelekwa, miti ilipelekwa na watu walikufa sana. Hakuna mti ambao ulikuwa umesimama eti huu mti utazuia maji. Lakini kulikuwa kuna mti mmoja, maana mimi sikujua babangu ameenda wapi, sikumjua mamangu ameenda wapi. Kila mtu alikuwa akitafuta namna kuokoa maisha yake mwenyewe. Lakini nilibahatika kukimbia na mdogo wangu mmoja, na nikakutana na dada yake ya rafiki zangu, nikamwambia hiyo miti yote ambayo watu wanajaribu kupanda, kuna mti hata mmoja ambao utastahimili hata huu. Lakini kuna mti mmoja nikaonyesha, huu mti hapa ndo una uwezo wa kuzuia maji, yani atapita, lakini huu mti utabaki huko imara, tupande kwenye huu mti. Tulifanikiwa kupanda kwenye ule mti na maji yalipita mengi na watu walienda sana, magari yaliteketea, majumba ndio hivyo, na maafa yalikuwa mengi sana. Lakini sauti ilikuwa ni ile ile, tengenezeni nini? Njia zenu, yanyosheni mapito. Tusionekane kwa muonekano wa nje ni Wakristo, lakini ndani tunafanyaje? Huo ni ujumbe ambao niliutumwa nije niwaambie leo, nije niwafikishie. Maana nilijua kwamba nimemaliza jana, lakini kumbe bado natakiwa niongee. Na kama kuna kanisa lingine basi kama ni Jumapili inayokuja basi nitaenda kuambia, lakini nadhani ujumbe wangu nimeufikisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia kuna jambo sikuliongea jana kule, maana kuna mhusika kukuwepo. Ningeomba dogo njoo njoo njoo. Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilivyokuja, huyu ni kijana ambaye tunacheza naye mpira, ni mdogo kwangu sana. Na sina mazoea naye. Tunakutana mpirani basi, lakini kaka yake ni rafiki yangu. Kuna siku nililala, nilipata maono ya huyu kijana. Nilikuwa nimelala, familia yetu yote ililala, lakini mimi nilibaki peke yangu, niko macho. Huyu kijana alitokea, atokezea nyumbani kwetu. Mimi kuangalia yeye nikaa nacheka, nikamwambia unakuja kufanya nini? Ananiambia unajua nimekuja kufanya nini? Unaniona kwani? Nimwambia nakuona. Hilo ni swala gani unaniuliza mimi? Kijana nataka potea arudi. Mimi nikamwambia ukishaingia kwenye hii nyumba kama mimi nipo, hakuna uwezo tena wa kutoka. Umefungwa tayari. Ananiambia hapana. Nikamwambia jaribu tena. Alijaribu, ilishindikana. Lakini nikamwambia hiki kitu ambacho kimewekwa leo nitakwenda kukitoa. Maana kuna watu wanataka wachezee maisha ya huyu bwana mdogo. Kuna pepo ambao niliona kuna watu walimwekea. Iliniambia jina lakini nilisahau. Walichukua jini ambayo imetoka kama bahari ya saba, kama nchi ya saba ya wapi, kama inaitwa jini gani, wakawa wameiweka kwenye kichwa cha udogo. Lakini Mungu yupo naye sana na anampenda sana. Nilivyoona vile mimi nisema kwamba umeutumia huu mwili sana wakati hii ni hekalu la Bwana. Sasa leo kwenye hiyo mito, sijui umetoka kwenye mto wa saba, leo nakutoa. Ananiambia wewe nitoe mimi, tushindishane. Nimwambia subiri nikuonyeshe kama mimi ni nani. Nilianza kumwombea. Niliomba, niliomba. Ile pepo inaniambia unataka unitoe kwenye huu mwili niende wapi? Nikamwambia kabla huu mwili uliishi wapi? Na leo nitakutoa, nitakurudisha huko huko ulikotoka. Nilianza kuomba, nilianza kuomba. Ile pepo wakati nakaribia kutoka, kuna mtu alikuja kugonga mlango, nikawa nimeamka. Sikujua nini kiliendelea. Hivyo nilimuona kaka yake nikamwambia kuna watu labda wanataka wafanye kitu kwa ajili ya bwana mdogo. Kama kuna wachungaji wamuombee. Wamuombee, maana ni mitihani ambayo anaweza kaipitia hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mwimbaji nitaomba mumuombee na dogo pia. Mungu ni Mungu tu. Kaa karibu na Mungu, maana maisha na pumzi ni yeye anayetupatia. Ujana wote tunaujua, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu. Wakati wa kulala mshirikishe Mungu kabla kulala, ukiamka Mshirikishe Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mimi sio mwimbaji, lakini nitaomba kwa wale ambao sijui vitabu kama kitabu cha wokovu, kuna nyimbo inaimbwa matendo ya Mungu yapita fahamu. Ningeomba mnisaidie kwa huo wimbo kwa waimbaji. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.